Mtazamaji, kwa taarifa zilizopo, mkoa wa Songwe ni mkoa wa tatu kwa uzalishaji wa chakula, lakini pia ni mkoa ambao unashika katika nafasi tatu za juu kwa magonjwa ya udumavu ikiwemo utapiamlo.
Kwa majina naitwa Joshua Ng'ondya, ndio mshauri wa kilimo ofisi ya mkuu wa mkoa wa Songwe. Kwa upande wa mkoa wa Songwe, mkoa wetu uko salama kwa maana hali ya uzalishaji ni ya kuridhisha katika kipindi chote cha miaka mitatu mfululizo. Kupitia hiyo mkoa wetu umekuwa unashika nafasi ya tatu kitaifa kuanzia mwaka 2018 19 na 19 20 mkoa uliendelea kushika nafasi ya tatu.
Ili kufahamu mengi zaidi, ungana nami mtangazaji wako Dickson Kapungu toka mkoani Songwe.
Na hapa tuko katika nyumba ya Mama Salome Mkondya ambaye ni mama wa watoto sita, na moja kati ya watoto wa familia hii ni mhanga wa tatizo hilo.
Yaani huyu mtoto alikuwa anakaa na bibi yake mzaa babake. Yaani ndiye akaja hapa, alikuja mwezi wa 12, hali mbaya, ndiye akakimbia akamkimbizaga hospitalini huko. Wakasema ni mtapiamlo, wakasema amekosa chakula, maana lishe, ndio wakaanza kumhudumia huko huko hospitalini.
Nasi pia leo ni miongoni mwa familia hii ambapo ugonjwa huu wa utapiamlo umegonga hodi. Lengo letu tunataka kushiriki mpangilio wa vyakula katika familia hii ambapo tutashiriki kifungua kinywa, chakula cha mchana na jioni pia, ili kufahamu kama mpangilio wa vyakula ni moja ya kisababishi cha ugonjwa huu.
Leo hii mimi ni moja ya familia hii ambapo tunashiriki chakula cha kila siku cha familia hii.
Hapa Mama Salome ametuandalia uji wa mahindi ukiwa na kiungo cha chumvi. Tutaenda kushiriki chakula hiki, lakini pia mchana nitashiriki chakula ambacho kitaandaliwa.
Mchana tumepika ugali na maharage, jioni ndio hivyo tunataka tupike ugali na samaki.
Lakini hospitali waliwapa elimu gani?
Walisema tuwe tunachanganya vyakula,
Labda uliposema mmepewa elimu ya kuchanganya vyakula kwa wiki, watoto wako wanakula nini na nini na kwa muda gani?
chochote kitakachoonekana.
Tukitoka nje kidogo ya Mama Salome, mtazamaji, hebu tuwasikilize baadhi ya majirani wanasemaje kuhusiana na mpangilio wa vyakula kwa watoto wachanga.
Wapo utakuta mwingine anaweza akajifungua akarudi nyumbani pengine siku 3, alafu mtoto ameanza kusumbua kulia huko, wengine wanahisi ni njaa ndo wanampa uji. Muuliza anasema, we unampa mtoto wako uji pengine miezi 6? Mimi siwezi kuvumilia. Maana kuna watoto wengine utakuta anasumbua. Anaposumbua vile ndo utakuta unasema ngoja nimpe uji.
Hali hii imetulazimu kufahamu kwa kiasi gani wazazi hawa wanapata elimu ya lishe kwa watoto wao.
Sema sijapewa elimu. Maana mimi sana sana na kama ni kliniki naendaga alivyomaliza tu chanjo naendaga hospitali ya binafsi.
Ni muda mrefu kupata hiyo habari ya kufundisha. Unajua ukiwa unaenda kliniki vile ndio unakuwa yani asilimia kubwa watu wanapata elimu, tofauti na sisi tukiwa uraiani.
Lakini pia nimejaribu kumuuliza mama huyu, nje na mpangilio wa vyakula, ni sababu gani nyingine inaweza ikawa imepelekea ugonjwa huu kwenye familia hii?
Hali ngumu.
Na baada ya kutoka kwa Mama Salome, imenilazimu kumtafuta afisa lishe wa mkoa.
Kwa jina naitwa Musa Mwalemirwe, ni mtaalamu wa lishe wa mkoa wa Songwe. Mkoa wa Songwe ni miongoni mwa mikoa inayozalisha chakula kwa wingi. Kundi kubwa ambalo linaathirika na utapiamlo uliopungua ni watoto na akina mama. Watoto wengi wanapata utapiamlo mkali na udumavu pia. Kama tunavyosema siku zote kwamba ili mtoto aweze kuwa na afya bora inatakiwa siku 1000 za mwanzo za uhai wake mama achukue hatua za kuhakikisha mtoto anapata lishe iliyo bora. Sasa mama asipozingatia zile hatua, ndipo mtoto anapata matatizo ya udumavu. Na huu udumavu upo udumavu wa kimwili, lakini pia upo udumavu wa akili. Kwa maana ya kwamba mtoto anakuwa hana uwezo wa kukua kiakili kadri vile ilivyokuwa inatakikana kulingana na umri wake. Na tatizo hili huwa linaweza kurekebishika ndani ya miaka miwili. Lakini mtoto akishazidi miaka miwili Akiwa na hilo tatizo haliwezi tena kurekebishwa, kwa maana ya kwamba mtoto akiwa na umri wa mwaka mmoja au umri wa miaka miwili, tatizo lake la udumavu linaweza kurekebishwa, lakini miaka ikiongezeka zaidi ya hiyo miwili, mtoto hawezi kusahihishwa swala lake la udumavu wa akili. Mtoto tangia anapozaliwa mpaka anapofikisha umri wa miaka miwili, yuko katika hatari ya kupata utapiamlo endapo tu mzazi hatachukua hatua zile zinazotolewa na wataalamu kwa ajili ya kumkinga mtoto na masuala ya utapiamlo. Sasa labda sasa hapo tuende tuangalie sababu za utapiamlo katika mkoa wetu. Kama nilivyosema awali, mkoa wa Songwe ni kati ya mikoa inayozalisha chakula kwa wingi, lakini ndio mkoa unaopata utapiamlo. Sababu kubwa ziko za aina mbili. Kuna ukosefu wa lishe bora katika ngazi ya kaya, lakini pia kuna magonjwa. Magonjwa na ukosefu wa chakula katika kaya imesababisha watoto kupata utapiamlo. Tukitizama vizuri katika swala la chakula, pamoja na kwamba tunasema tuna chakula kingi, lakini baadhi au familia nyingi zimeonekana hazijui au kutokana na mila ambazo watu wamezoea hawawezi kuchanganya mlo kamili kwa kutoka katika makundi matano. Tumekuwa tunasisitiza kwamba katika kila mlo anayeandaa chakula anatakiwa kuandaa vyakula kutoka katika makundi yote matano. Lakini sivyo hivyo ambavyo jamii inafanya au mila na desturi ambazo tumekuwa tunafanya. Elimu wananchi imewafikia, lakini utekelezaji umekuwa ni mgumu, kwamba unakuta mama anaandaa uji wa mahindi, anatia sukari, mtoto anapewa uji kutoka asubuhi, mchana na jioni wa mahindi na sukari, kitu ambacho mtoto amekosa yale makundi mengine manne au makundi mengine matatu. Sasa hiyo ndio inayosababisha utapiamlo. Tukiangalia upande wa magonjwa kama malaria, kuharisha na mengineyo yanapunguza hamu ya kula, lakini pia yanaongeza utumikaji wa viinilishe mwilini, ambavyo vile viinilishe ndio vinatengeneza kinga katika mwili ili mwili uweze kupambana na magonjwa. Hivyo hizo ndio sababu kubwa zilizo za jirani kwa watu kupata utapiamlo.
Haya. Mtazamaji, tuko katika makazi haya ambapo kuna mtoto ambaye anaishi na utapiamlo. Lengo na dhumuni ni kutaka kufahamu nini hasa chanzo cha tatizo hili.